Alasiri njema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Tuanze na taarifa hii. Watu wanne wamepatikana wakiwa wameuawa katika hali tatanishi kwenye visa viwili tofauti katika maeneo ya Lathiani, kaunti ya Machakos. Miili mitatu ya kwanza ilipatikana usiku katika kijiji cha Wandathe, eneo la Kathiani, kwenye msitu mmoja, ukiwa mwili wa mama mjamzito na watoto wawili, ambayo iliondolewa na maafisa wa polisi. Mwili mwingine mmoja ulipatikana katika eneo la mpaka wa Kathiani na Matungulu ukiwa na majeraha kichwani. Akithibitisha visa hivyo, OCPD wa Kathiani George Kashmir ameeleza kuwa miili ya watatu hao ilikuwa tayari imeanza kuoza na kukatwakatwa. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha mauaji hayo.
Na hapa kwetu pametendwa kitendo kibaya sana, hapa karibu na kwangu, na mimi nimesikia kibaya sana, hata usiku sitalala. Na ninaomba serikali ikuje itafute hiyo watu. Sisi tumekuwa na malalamiko sana, na niomba serikali ikuje.
Leo tumeweza kutoa hiyo miili, tukapata miili tatu ya mama na msichana na moja mwili ambayo imekaa kama some part they are missing. Ile kitu tutafanya kama polisi ni kwamba tumeongea pale na members of public kwamba ni lazima tuchunge area yetu because hatutaki hiyo area iwe ni dumping site because hii haijafanyika mara ingine.
Tukishirikiana na wananchi na machifu tumemanage kutoa hiyo miili mitatu, na as we speak for now tumehand over kwa DCI waendelee na uchunguzi.
Tunaomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike, kwa sababu mambo kama hayo pia ni chukizo katika area na katika nchi yetu.